Eti oh, mwanaume atakayenunulia gari, mwanaume sijui atakayemfanyia nini, nitampa kila kitu kwenye mwili wangu. Yaani kila kitu kipi? Kitu gani hicho? Vitu yani sisi yani nitampa kila kitu kwenye mwili wangu. Kitu gani wewe ambacho hujawahi kuwapa wanaume wengine ambacho utampa huyo mwanaume atakayekununulia gari au atakayekuoa? Kitu gani ambacho hujawahi kuwapa wanaume wengine? Kitu gani ambacho ni kipi hujawahi kuwapea wanaume wengine? Una bikra wewe? Eh? Una nini sasa ambacho unaenda kumpa? Eti atakayeninunulia gari nitampa kila kitu kwenye mwili wangu. Hivi nyewe malaya huwa mnajikuta akina nani? Yaani huwa mnajikuta nyinyi mna thamani ipi? Ipi? Yaani mna thamani gani nyinyi makahaba? Yaani nyinyi malaya hamna thamani yoyote. Ndio maana mmeona hamna thamani, mmeamua kujianika kabisa ili angalau mpate thamani, mthaminiwe na wanaume wasiojielewa. Wanaume wanao like posti zenu na comment ni wale wanaume ambao hawana akili kama nyinyi. Watalike comment video zenu na picha zenu, lakini hawatawaoa. Wale wana like tu, wewe utafurahia likes na comments, lakini baadaye ndo utakuja uone madhara yake. Eti nitampa mwanaume atakayeninunulia gari au atakayenifanyia sijui nini, nitampa kila kitu kwenye mwili wangu. Kila kitu kipi? Kama wewe sio mpaka unasema umpe kila kitu na kwingine ambako hawapewi unataka utoe. Na uende umeshatoa na huko pia. Hivi huwa mnajikuta yani mna thamani? Yaani kimwanamke kisha post mapaja wazi, maziwa wazi mtandaoni, kinaanza kujiona kina thamani. Wewe una thamani ipi? Wewe uogopi wazazi, uogopi jamii, uogopi watu, uogopi Mungu. Unaposti maziwa wazi, mapaja wazi, kifua wazi, sijui makalio umebinuka. Wewe una thamani ipi? Yaani una thamani? Wewe ni malaya tu, wewe ni kahaba, malaya, mzinzi, mchafu, mjalaana, mjaa maroho ya kishetani, madhabahu, malaya, kahaba wa kuzimu. Huna lolote wewe unajikuta una thamani, una thamani ipi? Thamani ipi ambayo uko nayo? Kuna thamani. Mwanamke mwenye thamani anaficha maungo yake, anaficha mwili wake. Huyo ndio mwanamke mwenye thamani. Huyo ndo anaweza akasema mwanaume atakayenunulia gari nitampa kila kitu. Huyo ndio anafaa kuongea, lakini sio malaya wewe ambaye umejipost. Una nini ambacho cha kwako? Yaani vitu ambavyo huyo mwanaume atakiwa vione, wewe ushaonesha mitandao. Mwanamke ambaye hana aibu, asili ya mwanamke ni aibu. Una haya, uogopi wazazi, uogopi ndugu, uogopi watu, unajipost nusu uchi, umebinuka, yani ovyo ovyo. Alafu unajikuta unaongea eti nini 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 una nini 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 una nini wewe nini? Una thamani yoyote? Mnakataa kuoleka mkiwa na miaka 18 mpaka 24, 25. Mimi bado mdogo, siwezi kuolewa. Wakati kipindi hicho ndo mnang'aa, mnaonekana warembo, miili imetakata, hamtaki kuolewa. Mnatumia, mimi sitaki kuolewa, lakini mnatumika. Una wanaume kibao wanakutumia. Unatumika kama choo cha stendi, unatumika kama choo cha kulipia. Ukishafika miaka 30, 35, maisha yamekutandika, maisha yamekunyosha. Ndio unaanza kujifanya eti nataka mwanaume kunistiri. Umeshakuwa wa baridi kuliko panga lililolala nje. Umeshakuwa wa baridi kama friji. Umeshakuwa wa baridi, huna thamani, huna ladha, umebeba malaana, umebeba magonjwa, umebeba mikosi, umebeba maroho ya ajabu ndani ya mwili wako. Umechoka, umetumika, umefyonzwa, umenyonywa kila kona, umeguswa kila kona, umelegea legea kiasi kwamba mwanaume anayekuchukua anachukua scraper. Ndio unaanza eti oh, mimi utulie na nani? Yaani wewe ushakuwa malaya huko, umetumika, umechakaa. Nataka utulie na nani? Nani anataka kutulia na wewe? Nani? Kesho inatengenezwa leo. Yaani vitu ambavyo unatakiwa ufanye kesho unavitengeneza leo. Wewe umeshajiharibia kesho yako, alafu eti kesho imefika ndio unataka utengeneze vya jana. Wewe unaota au? Unajikuta na yenyewe ndio yana thamani eti kwa kujiposti nusu uchi. Alafu mko wachache sana. Na nyinyi wanawake wengine msitekwe na makahaba wa namna hii. Wasiwababaishe. Wewe endelea kujistiri, endelea kuvaa vizuri. Unajikuta eti wewe ndio ana thamani. Umechakaa kila kona, umejua wewe ni malaya eti nitatulia nioe. Kwa hiyo unaona mimi nina uwezo wa kuoa malaya wanaotaka kutulia. Acheni ujinga, jistirini, jithaminini. Single mother raha, single mother raha, single mother raha. Yaani umeshatumika. Unakimbilia usingle mother, unasema single mother raha. Umefika miaka 30, 35, kodi huwezi kulipa, sijui umeme huwezi kulipa, gesi huwezi kununua, watoto huwezi kuwatibia, ukiumwa huwezi kujitibia, unaanza kubambia ndoa za watu. Mnavunja sana ndoa za watu nyinyi mnaojiita masingle mother, mnavunja ndoa za watu, mnang'ang'ania waume za watu, mnawaendea mpaka kwa waganga na mtajibu kwenye siku ya kiyama ile kwa kuvunja ndoa za watu. Wewe umeshindwa na ndoa yako, tulia huko, achana ndoa za watu. Single mother raha, alafu kila siku unafanya mapenzi. Single mother gani unafanya mapenzi? Unafanya mapenzi na nani? Una mume wewe? Ndio kishafika hiyo miaka niwe nitatulia, umejichua vya kutosha, umesagana, umefanya mambo ya ajabu. Unaweza kumridhisha mwanamke ambaye amepitia situation mbaya za maisha? Unaweza kumridhisha mwanamke ambaye amejiingiza kwenye majukumu? Unaoa tu scraper, yani unaoa jitu ambalo halina maana, ndio kibamia, sijui nguvu za kiume. Kibamia nguvu za kiume za wapi? Nani ambaye anapungufu nguvu za kiume ana kibamia? Wewe ndio una matatizo. Alafu baadaye ndio mnahamishia kwa wanaume na matatizo. Na wanaume wajinga wanatumia eti sijui wanaongeza nguvu za kiume. Hakuna mpungufu wa nguvu za kiume. Wao ndio wana matatizo. Ni wabaridi, wametumika, wameweka madawa huko kwenye sehemu za siri, wameweka madawa, wamechoma masindano, wana makemikali ndani ya miili yao, hata ufanye nini huwezi kuwaridhisha. Wamejiingiza kwenye majukumu, wana mastress, wana mawazo, umelala naye, unafanya tendo la ndoa, yeye anawaza majukumu, anawaza vikoba, anawaza kulipa rent, anawaza kulipa umeme, anawaza kodi. Wewe unahangaika, hey, umridhishe. Unaweza kuridhisha kahaba malaya wewe mwenye amejiingiza kwenye majukumu? Unaweza? Ndio unakunywa madawa, unachoma masindano ukalizishe malaya. Malaya analizika. Acha upuuzi mwanangu. Fanya kazi, hakikisha familia yako imekula. Hatukuletwa duniani kuja kuwaridhisha wanawake kwenye tendo la ndoa. Tuliletwa duniani cha kwanza kabisa kumpendezesha Mungu, cha pili kutunza familia zetu, sio kuridhisha malaya waliotumika, ni wabaridi, wana magonjwa na makemikali miilini mwao kwa madawa ama vipodozi manini yote hayo yanaingiza makemikali ndani ya mwili wao. Wamejiingiza kwenye majukumu, wamejichua, yani unaweza ridhisha mwanamke mwenye anajichua? Sala tu. Watu wao wake za watu. MTC Limited ni moja kati ya kampuni ambayo mimi najihusisha nayo, nafanya kazi. Hii ni kampuni inayojihusisha na masuala mazima ya finishing ya nyumba nzima. Kama wewe una gorofa yako, una nyumba yako, unahitaji tuifanyie finishing. Yaani nikisema finishing ya nyumba namaanisha kuanzia tiles, plaster, skimming, Kupaka rangi pamoja na gypsum board. Sisi M90 Limited tupo kwa ajili yako. Tupe kazi yako tuipendezeshe nyumba yako. Namba ya WhatsApp ni 07 49 22222, mwishoni unaandika 7. Tutafute WhatsApp. Tunafanya kazi hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Mozambique. Tutafute M90 Limited. Tupo kwa ajili yako.